Haleluya.
Amen.
Tunamtumikia Mungu ambaye ni Mungu anayetujua kila mmoja, anayejua maisha yetu. Haleluya.
We are serving a God who increases everyone.
Mungu aliyetuumba. Haleluya.
God who created us.
Lakini somehow somewhere kuna majira huwa inafika tunajiuliza hivi, huyu Mungu ninayemwomba au ninayemwita yupo kweli?
But there are seasons that we enter and we ask, is that God we are serving real?
Ninakuhakikishia kwamba Mungu yupo, ni halisi, yupo, anafanya, anasikia, anaona, anatenda. Haleluya.
I assure you, this God is real. He acts, looks, and is performing.
Kuna wakati fulani Yesu alikuwa anapita
There is a time when Jesus was passing by with his disciples.
na wanafunzi wake, na katika kupita kwake kuna pofu mmoja,
And as he passed by, there was a blind man.
watu walikuwa ni wengi.
There were many people.
Alipokuwa akipita,
And as he was passing by,
yule mtu akawa anapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi,
that blind man was making noise, Jesus, son of David, Jesus, son of David.
Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Watu wakajaribu kumnyamazisha yule mtu,
People tried to stop him,
lakini yeye akazidi kupaza sauti.
but he continued shouting.
Baadaye Yesu akasimama akaambia wamlete,
And later on, Jesus stood and asked him to be brought up.
na walipomleta Yesu alimuuliza yule mtu,
So when he was brought up, Jesus asked him, what do you want me to do for you?
unataka nikufanyie nini? Na yule akamjibu, nataka kuona.
And the blind man answered, I want to see.
Ni la muhimu sana ambalo unapopanga kwenda kanisani jiulize, why are you going to church?
Why are you going to church?
Kwa nini uko hapa?
Why are you here?
Ni swala ambalo tunatakiwa kujiuliza kila mara tunapoingia mahali kama hapa.
It's a question that you must ask one yourself each time you enter a place like this.
Nikiangalia mazingira niliyokuwa nao hali na hali ninazopitia,
If I reflect on the situation that I'm going through,
inawezekana hata nisingeweza kufika.
it is possible that I wouldn't have reached here.
Ni rahisi sana kuahirisha,
It is very easy to delegate.
ni rahisi sana kutoa sababu ya vitu vingi.
It is very easy to give reasons not to come.
Nimechoka, mazingira yangu magumu, naweza nikatoa sababu nyingi, si ndio?
I am tired. I have many reasons to give.
Lakini because of Jesus, na kwa sababu ninampenda Yesu, whether I like it or not, I have to be here.
Lakini kwa sababu ya Yesu, and because I love Jesus, whether nataka au sitaki, lazima niwe hapa. It is the one who works.
Lakini sasa ili aanze kutembea,
So for him to begin moving, how prepared are you?
wewe umejiandaa, una shauku kiasi gani?
How much desire do you have?
Mfano mwingine Yesu alikuwa anafundisha mahali kwenye nyumba fulani.
There's another example. Jesus was teaching in a certain house.
Kuna watu wakawa wamembeba kilema,
The people were carrying a lame man,
lakini watu walikuwa ni wengi kwenye ile nyumba, kwa hiyo hawawezi kumfikia.
but there were many people in the house. So they couldn't reach Jesus.
Wakapanda juu ya dari, wakatoa sehemu, wakawa wakamteremsha. Wewe unadhani kwamba hicho ilikuwa ni kitu kidogo hicho?
And removed her to the roof. Do you think that was an easy issue?
Haleluya.
Amen.
Mnaona vile mmekuja hapa, kila mtu ana issue yake, lakini hapa it is scrum and partition. Kwani pale Yesu alipokuwa amekaa anafundisha, yamkini kulikuwa na vilema wengine,
It is probable that the place where Jesus was teaching, there were other lame men.
kulikuwa na watu wengine wana shida,
There were other people with issues.
lakini Yesu akasema imani yenu,
But Jesus said, your faith, and he healed that man.
akamponya yule mtu. Unapopata nafasi ya kwenda mahali pa Mungu,
When you get time of going in the place of God,
usiende kimazoea kwamba Jumapili leo ni kama Jumapili iliyopita. Yesu Mungu alivyoongea jana sivyo anavyoongea leo. Ndio maana kila unapopata nafasi ya kuingia mahali kama, yaani uone ni nafasi nyingine umepewa, kwa sababu unajua hapa naenda kwa Mungu, na hapa ninapoenda nimeenda kanisani, hapa nimeenda kumtafuta Yesu, na kama natafuta Yesu, Yesu anakutana naye vipi?
the way Jesus talked yesterday, practice.
Hata yule anayesimama pale mbele ili azungumze na maisha yangu, lazima kwanza ni lazima you have to talk to God.
Because I know when I go to this place, I want to have an encounter with Jesus.
Nasahau mambo mengine yote na naingia nazama ndani. Haleluya.
I forget about everything and I get deep in Jesus.
Kwa ukija hapa kwenye mazingira haya,
So when you come in such a situation, do not look at someone, do not look at the condition.
usimwangalie mtu, usiangalie mazingira. Kila siku wanasisitiza focus.
Be focused.
Kusudia toka nyumbani kwamba leo naenda kukutana na Mungu. Nani amewahi kuingia kwenye kikao cha na boss? You have a meeting with the boss.
How many have ever had a,
Unapojiandaa alafu unaingia kwenye meeting nyinyi wenyewe wawili tu. Ukiwa unawaza kwenda kuomba, unaenda kukutana na bosi kuliko huyo bosi wako. Imagine ndio umeingia kwenye ofisi,
imagine you have entered in the office,
umefika, umekaribishwa, ukakaa kwenye kiti, mbele yako kuna kiti, there is someone seated there.
you're sitting on the seat, in front of you there is a seat. Kuna mtu amekaa hapo mbele.
Naanza whatever alichokuitia.
You begin communicate.
Hata wakati unaomba ndio hivyo hivyo.
So even when you pray, do the same.
Sasa maanake huyo jamaa amekaa hapo anakusikiliza.
It means that that person is in front of you listening to you.
Make sure ni umfanye akuitikie, aongee na wewe, akubariki, Usianze huku unawaza yule jamaa leo alivyokurofisha.
Hakikisha, make him to respond to you, speak to you, to Bless you. Do not begin thinking of how that man confused you.
Yaani ukiwa na mentality utakosa Mungu.
If you have that mentality, you'll miss God.
Desire more, kuwa na shauku zaidi.
Desire more.
Kwa hiyo unapoingia mahali pa Mungu, imagine kama ndio umekaa naye hapo unaongea. Usitoe macho yako hapo mpaka umetoka na kitu.
So when you reach in God's presence, imagine it is Him you're speaking to. Do not leave the place empty.
Mazingira ya nje, narudia tena, hayatakuruhusu.
Situation will not allow you.
But we force it.
Lakini tunailazimisha.
Na kadri tunavyolazimisha ndivyo huwa inaachia.
And the way we force it, it releases.
Na mwisho wako unajikuta umepenya, umeingia.
And at the end of the day, you find yourself penetrating.
Na ukishaingia hapo, mwana wa Mungu ni pazuri kama nini.
And after entering, Son of God is as good as nothing.
Utamani kutoka.
You don't desire to leave.
Haji kwa namna moja Mungu.
God does not come in one way.
Ila tu kikubwa ninachokuambia kwamba wewe ni wewe ufocus na shauku yako.
But just focus, have desire.
He will come.
Atakuja.
He will touch you.
Atakugusa.
He will talk to you.
Atazungumza na wewe.
He will lead you.
Atakuongoza.
He will change your life.
Atabadilisha maisha yako.
He will change your destiny.
Atabadilisha hatima yako.
Hakuna aliyemkimbilia Yesu akaaibika.
No one has ever gone to Christ and has been ashamed.
Alisema bisha,
He said, knock, Bisha, and the door will be open for you.
knock na utafunguliwa.